Okay, nitaingia kwa mada, lakini sababu kwetu hakuna miwa, sijui nitasema nini.
Ndio maana
Mimi ni supporter wa serikali ya William Samoei Ruto,
Soda, order.
lakini hata hivyo mimi naangalia like nasikia huko kuna lease, shamba inapeanwa 30 years. If someone is 30 years now, 30 years from today atakuwa 60. So sijui hapo itakuwaje. Sasa watu wa Luhya na huko hiyo mambo imefanyika, watadili na mambo yao. Mr. Speaker, mimi nitaongea mambo ya mtu ameattack Babu Owino. Babu Owino is a leader, a Kenyan. He is a unique leader in this Kenya. I know Babu Owino analipia watoto more than 20 children in this Nairobi school fee. Babu Owino ni mtu ambaye ni kiongozi, utampigia simu usiku na mchana, hataki kujua we ni nani na uko wapi, ataitika simu yako. Wewe ambaye umesema unaweza piga Babu Owino risasi, we are warning you from this Jacaranda. Tunakuambia hivi, Babu Owino sio your class yako, it's not your type, na you cannot match his status. Babu Owino tunataka Raila, President Ruto akimaliza 10 years, mwenye wa kuchukua ni Babu Owino.
10 years gani?
Na mimi niwaambia hapa leo kwa wale hawajui, mimi ni mwana ODM. I joined ODM 2013. Na nataka kuongea na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, saa hii start mentoring Babu Owino. Babu Owino ndiye Ibrahim. Ibrahim nani?
Ibrahim Ivanovich.
Hey! Tunasema hivi, Babu Owino ndiye Ibrahim wa Kenya. Ile nyota imebebwa na Babu Owino. That's why you saw wakati Museveni alikuja Kenya hakuattack MP mwingine. It was Babu Owino.
Babu alijua babu ni mafia.
Kwa sababu nyota ya Babu Owino, nyota ya Babu Owino ni ya uongozi mkubwa.
Wewe.
Ugili the six.
The seven.
Raila Amolo Odinga anafaa aachilie mantle na anafaa aachilie kwa Babu Owino. Nimemaliza mambo ya Babu.
Babu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, naingia sasa kule kwetu Meru,
Direct mpaka Meru.
Meru Express. Kule kwetu Meru sisi ni wakulima pia.
We order.
Mimi nitaongea kwa kitu ambayo tunalima.
Nini?
Mera.
Sisi ni wakulima wa miraa kule Igembe, lakini tangu hii serikali na support ya Ruto ingie, miraa imekuwa nothing.
Eh? Si ninyi mlimuleta.
Deputy President, Deputy President of Kenya, Deputy President Kithure Kindiki, wakati mlikuwa na president kule Mount Kenya, kwetu Maua, tulisikia president akikuambia you deal with miraa cartels. We would like to know, sisi watu wa Igembe how far umefika wapi? Miraa haina soko. We have only one market, that is Somali. We have one market, that is Somali. We want someone mwenye anaweza enda each moja kwa moja akitafutia miraa market. Kule Igembe saa hii, the status of Igembe is no longer the same. Watoto hawasomi, ndoa zimevunjika because there is no market.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Miraa kuna.
We order, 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 members, order.
Saa hii mabwana hawawezi lisha maboma kule Igembe.
Kwa nini?
Biashara,
Wanapeananga mimba.
Sisi tumekula, tumesoma na miraa.
Mnikomboe niende.
Sasa we want to see miraa irudi mahali ilikuwa wakati wa Kibaki na Raila. We cannot be silent wakati umaskini umeingia kule Igembe. Our pride is no longer there.
As people of Igembe.
Summarize time.
So Kindiki, kama umeshindwa kupata mtu wa kudeal nao cartels wa miraa, amia. Amia. Mimi nitadeal nao one by one. Hao wanaume wa Meru wamekuwa kichwa ngumu, wameharibu soko ya miraa.
Order, order, members, order, order.
Mimi nasema I can deal with them. Asanteni sana.
Nipe 1000, nipe 1000.